Nguvu ya vitu vidogo kuelekea mafanikio makubwa. Mwandishi wa kitabu ni Godius Rweyongeza. Msomaji ni mimi Fadhil Kirundwa. Utangulizi. Hivi umewahi kujiuliza kuwa vitu vidogo vinaweza kusaidia kitu gani maishani mwako? Hivi kwa mfano, kitu kidogo kama kuamka asubuhi na mapema kinaweza kukusaidia nini maishani mwako kikifanywa kila siku na kwa mwendelezo? Au je, kitu kidogo kama kuwekeza au kuweka akiba kikifanywa kila mara kwa muda mrefu kinaweza kukusaidia nini? Kwenye kitabu hiki hapa tunaenda kuona nguvu ya vitu vidogo na jinsi nguvu hii inavyoweza kukusaidia wewe kufikia mafanikio makubwa maishani mwako. Sehemu ya kwanza. Kwa nini unapaswa kufikiri kikubwa lakini kuanza kidogo? Je, vitu vidogo vinawezaje kubadili maisha yako? Hauna haja ya kufanya kitu bila kujali hicho kitu ni kidogo au kikubwa, kama hicho kitu hakina manufaa yoyote yale kwenye maisha yetu ya kila siku. Hii hali hutokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Hakuna kitu huwa tunafanya, iwe tunajua au hatujui, ambacho hakina manufaa kwetu. Hivyo basi, hii ndiyo kusema kwamba kwa chochote kile ambacho tunafanya, lazima kuna manufaa ambayo sisi wenyewe tunapata. Sura ya kwanza. Sababu 10 kwa nini unapaswa kufikiri kikubwa ila kuanza kidogo. Kama umeweza kufanya makubwa ukiwa na rasilimali za kawaida, unaweza kufanya makubwa zaidi ukiwa na rasilimali kubwa. Akiwa chuoni, aliona jinsi ambavyo kamera za Kijapani zilikuwa zinatawala soko la Marekani na hivyo kufanya kamera za Kijerumani kutoweka kwenye soko la Marekani. Alijiuliza hivi, kama kamera za Kijapani zimeweza kuteka soko la Marekani, je, inawezekana kwa viatu vya Kijapani navyo kuchukua nafasi ya viatu vya Kijerumani? Mtu huyu alikuwa na maono makubwa ya kufanya viatu vya Kijapani vitawale nchini Marekani na kuondoa viatu vya Kijerumani. Alianza kwa kuuza viatu vya Kijapani kabla ya kuanza kutengeneza viatu vyake mwenyewe, na baadaye kampuni yake ikawa kubwa. Sura ya pili. Ifahamu kanuni ya 1% na jinsi ya kuitumia. Unataka kufanya mazoezi? Tumia kanuni hii hii leo tena sasa hivi. Hebu anza na push up moja tu sasa hivi. Kesho piga push up 2, kesho kutwa 3. Baada ya mwezi utakuwa na uwezo wa kupiga push up 30. Hivi ni kweli hata muda wa kupiga push up moja utakosa leo? Kweli? Hii ni kanuni ambayo ukifahamu utaishi maisha mazuri na utafanya makubwa kwa nguvu kidogo sana. Sura ya tatu. Fikiri kikubwa ila anza kidogo. Fikiri kwa ukubwa ila usikimbizane kufanya kila kitu kwa wakati huo huo. Ukienda hospitali huponi kwa kutumia dozi mara moja. Katika dunia kuna watu mbalimbali ambao wameweza kufikia viwango vya juu vya mafanikio, ila ukiongea na hawa watu na kuwauliza wamewezaje kufika huko juu walipo, utakuja kugundua kwamba hawakufika huko juu kimiujiza. Walianzia chini, wakapambana na hatimaye kuweza kufika juu unapowaona leo hii. Sura ya 4. Anza na kile ulicho nacho. Mbinu bora ya kumla tembo ni kula kipande kimoja kimoja baada ya kingine. Njia nzuri ya kuhamisha mlima ni kuanza kuondoa jiwe moja baada ya jingine. Watu waliofanikiwa huwa wanaanza kwa kujiuliza ni kitu gani walicho nacho na sio kuangalia ni kitu gani ambacho hawana. Sura ya 5. Jipe muda. Huwezi kusema kwamba mimi nina haraka, kwa hiyo wiki moja baada ya mwanangu kuzaliwa nitampikia ugali ili akue haraka. Hapana, utalazimika tu kufuata utaratibu. Inasemekana kwamba mtandao wa Amazon ukichelewa kufunguka kwa sekunde moja tu, wanapoteza mabilioni ya fedha. Sasa kasi hii imepelekea watu kudhani kuwa kila kitu lazima kiwe cha kasi, na hivyo huwafanya watu waogope kufanya baadhi ya vitu, kwa sababu wakianza kufikiri kuwa vitu hivyo vitachukua mwaka au miaka 10, basi wanaona afadhali kuacha kufanya hicho kitu. Sura ya 6. Kila kitu kinahesabika. Everything counts. Huwezi kufikia umilionea kwa kusubiri siku moja utakapolala na kuamka ukiwa umefikia umilionea au bilionea. Bali vile vitu ambavyo unafanya kila siku ndivyo ambavyo vinaenda kukupelekea wewe kufikia huo milionea au la, kuendelea kusikia kwenye vyombo vya habari. Hii ndiyo kusema kwamba vitu kama kuweka akiba, uwekezaji, Kusoma na kujifunza kuhusu fedha na mambo mengine ambayo unafanya kwa sasa vinaweza visikupe matokeo ya moja kwa moja, ila kwa kipindi endelevu vitu hivyo vitaungana na kukufanya uweze kupiga hatua kubwa. Sehemu ya pili. Mafanikio makubwa yanaanza kwenye tabia. Kama unataka kubadili maisha yako, badili tabia zako. Mafanikio makubwa yanajengwa kwenye tabia. Ni kama vile tunajenga tabia kwanza, kisha tabia zinatujenga. Hivyo kama unataka kufika mbali kimafanikio, unapaswa kuanza kujenga tabia zitakazo kufikisha mbali. Sura ya 7. Jinsi ya kuuzoesha ubongo wako kufanikisha vitu vidogo. Kama kuna mashine ambayo inafanya kazi kwa upekee sana, basi ni ubongo. Laiti kama watu wangejua kuhusu mambo yanaendelea kwenye ubongo, wangeacha kuongelea mambo mengine yote na kuanza kuongelea mambo ya ajabu yanaendelea kwenye ubongo. Yani, kuona ubongo ukifanya kazi ni sawa na kuwa na kiti cha mbele wakati Big Bang ikitokea. Sura ya 8. Jinsi ya kujenga tabia ndogo ndogo zinazoweza kukupelekea kwenye mafanikio makubwa. Tabia ni nini? Tabia ni kitu ambacho unakifanya kwa marudio, yani mara kwa mara. Tabia huwa zinaanza kwa udogo, halafu baadaye huwa zinaendelea kukuzwa. Kwa kuwa tabia ni kitu ambacho huwa kinarudiwa mara kwa mara, basi huwa kinapelekea kupata matokeo husika kulingana na kitu chenyewe ambacho kinafanywa. Tabia huwa zinaleta matokeo kutokana na nguvu ya riba mkusanyiko, compound interest. Hivyo ni vyema kujenga tabia njema ambazo zitakupelekea kwenye mafanikio makubwa. Sura ya 9. Tabia 21 ndogo ambazo zinaweza kubadili maisha yako na jinsi ya kuanza kuzijenga. Hapa chini ninaenda kukuonyesha tabia ndogo 21 ambazo zinaweza kubadili maisha yako, lakini pia nimeeleza namna ambavyo unaweza kuanza kuzijenga. Hata hivyo, hizi tabia ni mapendekezo tu. Wewe unaweza kuwa na za kwako ndogo ambazo unaweza kuanza kufanyia kazi na hatimaye zikaboresha maisha yako. Sura ya 10. Mtaji. Tatizo linalowakabili vijana wengi karne 21. Kama kuna shida inayowakabili vijana wengi kwenye ulimwengu wa leo, basi ni kitu kinachoitwa mtaji. Kwenye kitabu hiki ninaenda kukuonyesha ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupata mtaji. Na ubora mitaji ninaizungumzia kwenye kitabu hiki unayo tayari, ila tu unaipuuzia au unaitumia, ila sasa hujajua namna ya kuitumia vizuri zaidi kwa manufaa. Na hiki ndiyo kitu ambacho ninaenda kueleza. Sura ya 11. Mitaji 21 iliyokuzunguka na jinsi unavyoweza kuitumia sasa hivi. 1. Nguvu zako mwenyewe. Fanya kazi ili ulipwe. Kuna usemi kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sio kwamba kwa kusema hivi ndio inakuita wewe maskini, hapana. Ila nataka tu ufahamu kuwa nguvu zako ulizonazo zinaweza kukusaidia wewe kufanya makubwa. Kama hauna mtaji wa kuanzia, kuwa tayari kwenda kutumia nguvu zako ili kupata fedha ambayo itakusaidia kupata mtaji wa kufanya kitu unachopenda. Inawezekana ukaanza kutumia nguvu zako kufanya kitu ambacho kwa sasa sio kitu cha ndoto zako, ila kwa sababu utajitoa kwa siku za kwanza, utajikuta kwamba unapata mtaji fedha ambao hapo baadaye unaweza kuutumia katika kufanya mambo mengine. Sasa kama mtaji huu tunao, mbona watu wengi hawautumii vizuri? Labda kwenye hili hapa naweza kusema kwamba kwa asili sisi binadamu ni wavivu. Hivyo hatupendi kujisumbua wala kufanya kazi ambazo zitatuchosha, kitu kinachowafanya wengi waendelee kubaki walipo. Sura ya 12. Usiweke bajeti kwenye matumizi ya mitaji hii. Katika maisha ya kila siku mambo mengi sana yanakwenda kwa bajeti. Ukipata mshahara au kipato chako kikiingia, kitu cha kwanza unachofanya ni kuweka bajeti. Hii inakuhakikishia kwamba umetumia vizuri kila senti inayoingia mfukoni kwako. Ukinunua chakula chako unakiwekea bajeti kwa kuhakikisha kwamba chakula kitatumika kwa kipindi cha muda fulani, labda wiki au mwezi. Hii inakupa uhakika wakati wa utafutaji kwa kuhakikisha kuwa chakula kipo muda wote. Hivi ndivyo ambavyo mambo yamekuwa yakienda kila siku. Kumbe bajeti ni kitu kizuri sana ambacho tunakihitaji, lakini ushawahi kujiuliza wapi sipaswi kuweka bajeti? Unaijua mipaka ambayo bajeti haipaswi kuvuka? Sehemu ambayo kama utaiwekea bajeti basi utakuwa umejiwekea mipaka mikubwa sana ya kimaendeleo. Je, ni wapi huko? Sura ya 13.
Vitu vitakavyokusaidia kutumia mtaji wako vizuri. Baada ya kuwa tumeona mitaji 21 iliyokuzunguka, sasa tuone vitu vya ziada ambavyo vinaenda kukusaidia wewe kutumia mitaji yako vizuri. Kuwa na malengo. Kwanza kabisa utapaswa kuwa na malengo. Ni kweli unaanza kutumia nguvu zako, ila sasa unataka zikupe nini na hicho kitu utakachopata utaenda kukiweka wapi? Mwisho, ngoja nikwambie kitu, hatuwezi kufika mbali kama utakuwa mtu kulalamika. Achana na kulalamika, beba jukumu la maisha yako kuanzia leo. Fahamu kuwa ukishinda ni juu yako na ukishindwa ni juu yako. Kisha anza kufanya kazi. Kila la kheri. Ni mimi rafiki yako wa ukweli, Godius Rweyongeza. www.songambele.co.tz_shop. Wasiliana na Godius Rweyongeza kupitia simu namba 0755 84 83 91. Mimi ni Fadhil Kirundwa. Asante.